Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Mungu wa mbinguni mwenye nguvu unitumie Baba, maana mimi ni chombo. Utawale, uonekane, ufungue watu wako, kwa sababu neno lako liko na nguvu ya kuokoa. Kipindi hiki nimekemea kazi shetani, nimekemea mapepo na majini, nimekemea kila roho inayoinuka kinyume kupinga neno hili katika jina la Yesu, baada kushindwa. Baba, unitakase, unitumie Mungu, maana mimi ni chombo chako. Neno hili liendee wengi, lifungue wengi, liponye wengi, liinue wengi na liokoe wengi, kwa sababu wewe ni Mungu. Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu aniongoze. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kwa neno la leo. Neno hili linatoka katika kitabu cha Isaya 61. Isaya chapter 61 verse 1 kuendelea. Na kabla sijaleta neno hili, ningependa nyinyi wote mjue neno la ushuhuda liko na nguvu gani. Na ni vyema mahali ambao umefika uwe unakumbuka na kuangalia nyuma umbali Mungu ambaye amekutoa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo mambo ni yale ambao baba yangu alinifundisha zamani wa kiroho, na akaniambia nikisika hiyo neno nitaenda mbali. Na mimi nilisika, na wewe ulisike, kwa sababu pia wewe mimi ni baba yako. Bwana asifiwe. Na ukisika neno hili litakusaidia, litakuelimisha, litakufungulia baraka, na wewe miaka inayokuja utafundisha wengine. Bwana asifiwe. Isaya 61 verse 1 inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwataraji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya machifu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili yatukuzwe. Nao watachenga mahali pa kale palipoharibiwa, watainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kisasi baada ya kisasi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. 6. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. 7. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea mtafurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kisasi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kisasi kilichobarikiwa na Bwana. Nitafurahia sana katika Bwana, nafsi yangu Itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya uokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana kama nchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani itoavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Isaia anasema ametiwa mafuta na ametumwa ili kuwatangazia mateka na wanyenyekevu uhuru wao. Bwana asifiwe. Sio kila mtu hii baraka inaendea, bali neno linasema aliye mwaminifu, aliye mnyenyekevu, anayejua kunyenyekea mbele za Mungu, yeye ndiye atapata hiyo baraka na itakuwa baraka yake ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtumishi ndiye anakuitia baraka kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Isaia akatumwa na akawaambia, Bwana Mungu amenitia mafuta ili niwahubirie wanyenyekevu habari njema, na wale waliofungwa na walio katika mateka na wale wanaolia na wale walio katika aibu, ili aibu yao iondolewe. Neno limesema sura ya 9 imesema vyema hapo kwamba walio na aibu, aibu yao itaondolewa, na wale ambao kizazi chao hakikujulikana watajulikana katika jina la Yesu. Na Biblia imesema watajulikana kwa mataifa, si pale kwao kijijini. Biblia imesema hapa vyema kwamba watakula utajiri wa mataifa mengine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe uliokolewa na Kristo, wewe uliye mwaminifu, wewe ambao unajua kunyenyekea, haufai kuwa na masaka, maana hii ni ahadi ya waaminifu, wanyenyekevu. Mungu anataka kuondolea aibu wewe uliyemwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuondolea majozi wewe ambao unalia na wewe uliyemwamini Kristo. Mungu anataka akufungue, akuondolee mateka mahali ulifungwa ufunguliwe, ili jina la Bwana Yesu liinuliwe kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ahadi hii inaendea yule mtu ambaye anajua kunyenyekea kwa yule anamuombea, kwa yule anamuitia baraka, ili Mungu wa mbinguni apokee ile ibada, apokee yale maombi, na yule aliyefungwa afunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukienda kwa mtumishi wa Mungu aliyeitwa na Mungu, ujue kunyenyekea, maana huyo ndio Mungu amekuweka. Mungu amemtia mafuta ya Roho Mtakatifu ili akuombee baraka. Yeye ndio Mungu amempa ufunguo ili akikuombea ufunguliwe. Sali tumwamini, umwamini Kristo na unyenyekee mbele ya Kristo, ili yule mtumishi anapoomba maombi yako yapata kibali mbele ya Mungu, ili neema ya Bwana ikuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo neno ya unyenyekevu imekosa kwa wengi, na hiyo ndiyo neno inaweza fanya uinuliwe, inaweza fanya maisha yako yabadilike, ili mahali popote unaenda uonekane. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema akawaambia wanyenyekevu. Uliza mwenzako, wewe ni mnyenyekevu? Muulize, wewe ni mwaminifu? Bwana asifiwe. Siku moja niliona mzee mwingine akija pale kwa maombi, hata hajanisalimia. Alianza kusema, huyu ndio amefanya nimetoka mbali hivi. Akafanya kichwa hivi. Mimi nikacheka tu kwa sababu hata Yesu alienda pole pole akashinda vita. Akaongea nikanyamaza. Na nikaambia Mungu, nipe neno lile nitamwambia mpaka atoe chaso.
Apate kuamini siko peke yangu. Mwili ni kidogo lakini roho ni nono. Bwana Yesu asifiwe. Nikawacha akaongea, mzee waliyekuwa naye akamwambia, mtumishi huyu usiongee mambo mengi kwake, enda pole pole, nimemjua miaka mingi. Bwana asifiwe. Akatingiza kichwa akasema, laiti kama ningejua, na vile nimepoteza fare, nimetoka mbali. Bwana asifiwe. Hiyo ni kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mzee, nipe dakika 5 sasa nikuongeleshe, maana zako zimeisha. Bwana asifiwe. Nikamwambia sasa naona wewe ni mwalimu na umeretire. Sasa hapo akatoa koti, alikuwa amevaa koti ya black, akatoa akawekelea kando chini, maana mambo imeanza kushika moto. Bwana asifiwe. Na nikamwambia ule mganga uliyeenda kwake, Roho anasema alikudanganya. Ile miti mitatu umepanda kwa boma, nitaomba ukifika kule utakuta imekauka. Bwana asifiwe. Akafanya hivi, akaona hiyo mkono haitoshi, akatoa handkerchief akafanya hivi. Akasema kwanza naomba msamaha, sasa naona mambo ni ngumu. Mwambie ulisamehewa kitambo. Bwana asifiwe. Sasa ndiye akanipa habari, akaniambia kweli kabisa, hiyo mti moja iko kwa geti, ingine kwa shamba katikati, ingine nyuma ya nyumba. Nikamuuliza, na hii nyoka kubwa iko nyuma ya nyumba ni ya nani? Sasa hapa alinyamaza, akaagusa ule mlego alikuwa anamwambia enda nje kidogo. Bwana asifiwe. Mungu alitaka aipise kazi yake kwa sababu amekuja na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Nilishukuru aliponyenyekea. Tukaomba. Yale mapepo aliyedanganywa akapanda kwake yamepoteza kijana wake ng'ambo 20 years. Tulipoomba chini ya mwezi moja, kijana alifika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapa akasema yeye ile kanisa anaendanga ni ile ya baba na mama, mnaielewa hiyo, lakini atahama huko. Kaniuliza, hii kanisa yako iko na branch mahali? Kamwambia hii si yangu, ni Mungu aliyenipa, lakini branch haiko huko, utakuwa unakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu ako na uwezo, ako na mamlaka, na mafuta hayo yanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ndio maana mmesikia hapa ushuhuda mzito umetolewa ya miaka ya zamani. Bwana asifiwe. Kwamba yale mambo Roho alisema, kama Roho alisema utaenda ng'ambo, kama alisema. Mnanielewa vizuri? Kama Roho alikunenea kwamba utaenda ng'ambo, hiyo lazima uende. Bwana asifiwe. Kwa maana Roho ni Roho, na akisema amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Roho alisema utaenda, hiyo lazima. Pengine wewe mwenyewe ujichanganye. Mmesikia yule dada amesema Meli kwamba Roho alitabiri ndugu yake ataenda, Roho wa Mungu. Na alienda akafika. Lakini wengine walirudishwa. Lakini yule Roho alitabiria utaenda, ako kule. Anaendelea na maisha ya huko. Bwana asifiwe. Maana Roho ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Usingojee kama Roho amesema jambo, fuatilia. Kwa mwepesi kwa kufuatilia. Roho alisema nini? Kama Roho alisema wewe ni mchawi, jipange. Hakuna shortcut hapo. Kikataa kujipanga basi kikiumana mbele usiseme hukuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Niona ndugu mwingine juzi akiniambia nimekuja baada ya miaka 5 sasa. Roho alisema kuna kesi kwa boma na kuna mtu atakufa kwa sumu na itasemekana ni boma yao ndio wamemuwekea. Sasa amekuja sasa baada ya miaka 6, hiyo sumu imeua mtu, kesi iko koti. Bwana asifiwe. Ndiye alikumbuka baada ya 6 years.
Down the line. Ndiye alikumbuka Roho alisema na ni wapi? Bwana asifiwe. Ndiye akumbuka senior bishop, Roho Mtakatifu kupitia kwake alisema kuna kesi ya sumu, na sasa amekuja when it's late. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako chunga ile neno Roho anasema na ufuatilie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Isaia akawaambia wale wanyenyekevu, kama wanalia leo wasiendelee kulia, maana maombi yao yamefika. Isaya akawaambia wale mko ndani ya Kristo na mnajua kunyenyekea, vifungo, mateka, kilio, aibu, umaskini na vita mingi mmepitia, Mungu anakuja kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama wewe mwenyewe baba yako hakujulikana, maana Biblia imesema kuhusu kisasi, kama baba yako hakujulikana, kwa sababu wewe umechagua Kristo kwa Bwana na Mwokozi kwa maisha yako, kupitia sasa kwako baba yako atajulikana. Bwana asifiwe. Kupitia kwako sasa, wazazi wako, kizazi chenu kitajulikana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe yule ambaye mtoto wako amefanya mtihani, we kupitia kwa hiyo mtoto utajulikana. Bwana Yesu asifiwe. Watauliza huyo amepita ni wa nani? Utawapa maelezo, kwa maana lazima atapita katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema kwa hiki kizazi wale waliochagua Kristo ni watu wa kujulikana. Kwa hivyo kuanzia leo nimekutabiria katika jina la Yesu, kwa kazi yako ujulikane, kwa ndoa yako akutambulike, kwa kazi ujulikane. Sijasikia kama hiyo neno imeingia kwako vizuri. Bwana asifiwe. Biblia imesema nini? Utakuwa kizazi kile kinajulikana. Na tena sio kule umetoka kwa ile kakijiji, kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nairobi utajulikana. Sijui kama tuko pamoja. Nairobi utajulikana. Nakuru utajulikana. Mombasa utajulikana. Nchi za ng'ambo utajulikana. Kule kwa ndege utajulikana. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ni neno limesema. Kuanzia leo uwe mtu wa kujulikana. Tena mwambie kuanzia leo uwe mtu wa kujulikana. Biashara yako ijulikane. Kazi yako ijulikane. Watoto wako wajulikane. Kule kwa sura wajulikane. Mungu awainue. Yes. Bwana asifiwe. Biblia imesema tujulikane. Bwana asifiwe. Imesema tujulikane hata kwa mataifa. Wachawi wapende, wachawi wapende, waganga wapende, wenye wivu wapende. Mungu amesema tutajulikana. Yes. Amesema tutajulikana. Kizazi hiki tutajulikana. Amen. Hiyo ndio ujumbe. Hata kama kuna nini sasa, wewe ni mtu wa kujulikana. Bwana asifiwe. Na neno hili limesema mahali pale walipomoa samani. Yako imekuambia hivyo. Mahali pale walipomoa samani utajenga. Bwana asifiwe. Ile kazi yako ilibomolewa inarudi katika jina la Yesu Kristo. Ile ofisi walikupiga vita wakakutoa, Bwana amesema inarejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana amesema itarejeshwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Biblia imesema yale mambo yalibomolewa zamani, Bwana ataijenga katika jina la Yesu. Kwa hivyo na wewe mahali walikubomoa, kama ni kwa ndoa walikubomoa, ndoa yako naomba irejeshwe katika jina la Yesu. Yes, ndoa yako irejeshwe mahali ilibomolewa katika jina la Yesu Kristo. Mambo yabadilike. Ambia mwenzako mambo yamebadilika. Mwambie mambo yamebadilika. Bwana asifiwe. Kabla mwaka hujaisha, ile deni umedai miaka mingi, Mungu anaileta. Utalipwa. Mungu ameanza kushughulika, watakulipa. Wapenda wasipenda, watalipa. Si wewe sasa utadai. Mungu atadai kwa niaba yako. Na ukuje ushuhudie kabla mwaka hujaisha. Bwana anasema atatenda mambo makubwa, ataibisa setani mpaka setani atashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale walisema uweze kujenga ukanyang'anywa, Bwana anarejeza katika jina la Yesu. Na kama kuna itirafu kidogo kwako, utubu. Ni neno limesema. Tukumbuzane hapo. Ambia mwenzako, unaonaje? Uko na itirafu yoyote? Maana ahadi hii ni ya waaminifu na wanyenyekevu. Ndio hiyo. Bwana asifiwe. Itaki itirafu, itaki giza, itaki changanya. Unyenyekevu, uaminifu. Ndio hiyo. Kwa hivyo kama kuna mahali iko itirafu kidogo, wale wametoa ushuhuda wamenifurahisha. Wengine walisema hapo zamani. Hapo? Walitembea kwa nyumba ya waganga kidogo. Lakini Yesu akawabadilisha. Hiyo tunashukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama kuna gapu kidogo umebakisha, mwambie Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu uliyetuma mwanao Yesu ili maisha yangu yabadilike, na mimi nimeamua leo ili wale waaminifu, wanyenyekevu wanapobarikiwa, pia na mimi na nyumba yangu tubarikiwe. Kwa hivyo uangalie na uone ni kitu gani kinaweza kuzuia wewe wakati wengine wanainuliwa, wakati wanabarikiwa, wakati wanarejeshewa mali yao ya thamani yaliyotekwa nyara na Ibilisi. Maana Bwana amesema ya kwamba atarejesha, kama vile alitumia Isaia kupitia kwa nguvu za Roho na mafuta ya Roho Mtakatifu kurejesha baraka zote za uaminifu. Amenituma nikuambie, nitakuombea, na mimi niko na hiyo Roho ambaye amenitia mafuta nikuombea yale mambo yote Setani alibomoa, Mungu anaenda kurejesha kabla mwaka hujaisha, katika jina la Yesu. Roho mwa Bwana anasema unaenda kufunga mwaka na baraka za Bwana. Unaenda kufunga mwaka na baraka za Bwana. Unaenda kufunga mwaka na baraka za Bwana. Roho anasema unaenda kufunga mwaka na baraka za Bwana. Setani apende. Roho wa Bwana amesema hayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwamba watu wa nchi nyingine watalima shamba yako kwa kibarua. Si Biblia imesema hivi? Bwana asifiwe. Eti kwamba wale watu watakuja kulima wape fedha wafanya kibarua ni watu wa nchi zingine. Wewe unapita hapo kama mdosi, hakuna haraka. Wanalima shamba yako ya mizabibu, ya mahindi na maharagwe na miji. Bwana asifiwe. Wanabadilia wewe walipe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watakuja kutoka mbali, wabadilie kahawa, wapalilie avocado na mdosi alipe. Ambia mwenzako, ulikuwa unajua wewe ni mdosi? Mwambie tena. Mwambie chunga hii neno isikupite. Hii neno ni yako. Na ile baraka setani alikatalia, amelazimishwa na Mungu, ameiwachilia, ameiwachilia, ameiwachilia sasa, ameiwachilia.
Katika jina la Yesu Kristo. Ameachilia. Apenda asipenda, ameachilia. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limesema wale wanaoomboleza, wale walio na roho nzito, hivyo ndivyo Biblia imesema. Hiyo roho inaenda kuondolewa, wapewe roho ya furaha na roho ya amani na roho ya kuchangamuka. Hiyo ndio ujumbe wa Bwana, ujumbe wa kufunga mwaka. Bwana asifiwe. Inawezekana saa hii hauna kitu, lakini Bwana amesema analeta. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana anasema analeta hiyo baraka. Wale waliosuiria, moto wa Bwana umesuka kwao. Wameanza kuachilia sasa, maana wamefika mwisho, na vile pia mwaka umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, lakini kuna kitu umebakiza. Unajua hiyo kitu kama umebakiza itakuzuia. Bwana asifiwe. Mimi nimesikia hapa mambo ni mawili, uaminifu na kunyenyekea. Ndio hiyo baraka sasa inaingia bila tatizo lolote. Bwana asifiwe. Moto wa neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni muganga ako na pesa yako, lazima uganga yake inaisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwaminifu huwezi kuchanganywa na watu wa mataifa. Mungu amekataa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima iuachirie ufikie neema na baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Na wale wanaolia sasa kilio mwisho, imefika mwisho katika jina la Yesu, imefika mwisho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna certificate 12 zimeachiliwa. Bwana asifiwe. Usike hiyo neno vizuri. Certificate 12, diploma 6, degree 6, 12. Bwana asifiwe. Hawa ni wale shetani alisema hawezi pata kazi, lakini kazi yao imefunguliwa sasa. Imefunguliwa katika jina la Yesu. Imefunguliwa katika jina la Yesu. Imefunguliwa ofisi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ni Roho amesema. Mwambie kutoka hapo naenda mbali. Kwa hivyo wacha stress. Mwambie wacha stress. Mwambie usikie utaandika watu kwa samba yako. Utawaandika. Watafanya kibarua na wewe ndio utalipa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mdosi ananga mambo mengi. Na wewe kama unapenda kuongea sana upunguze. Kwa sababu sasa Mungu anakuinua uwe mdosi. Mdosi lazima ajifunze kuongea mapema. Ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo baraka ni Bwana alinituma nikuambie zimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usitumie vizuri. Na kama una jambo, mnaniona vizuri wote? Kama una jambo, kama sina haraka sana, kama kuna jambo hata hivi kadogo, usikubali kurudi nayo nyumbani. Na pia vile vile usikubali kufunga mwaka nayo, hata kama ni kadogo hivi. Uwe mwanafunzi, uwe mama, uwe mzee, uwe kiongozi, kama kuna kakitu kanaweza zuia, maana baraka hii ni ya waaminifu na wanyenyekevu. Na waaminifu ni wale waliokolewa na Kristo na kuungama dhambi na makosa yao na kujikana nafsi zao na kusema ya kwamba mambo ya dunia hii kwa heri. Wakajiunga na kusema Bwana Yesu ananitosa, iwe usiku iwe mchana, niwe kazini, niwe niko ng'ambo, najua nimeokolewa Na Kristo ananitosha. Hao ndio waaminifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Isaia akaambiwa, nenda uambie uaminifu waliyejikana nafsi zao, waliyesema kweli kwa mambo ya dunia na anasa. Biblia imesema wivu wa Mungu na hasira yake ni juu ya waovu waliyekataa kutii amri zake na kugeuka na kuachana na mambo ya dunia hii. Mambo yale yanayopita, mambo yale maovu yanayopita, uachane nayo na umwambie Mungu, ninatamani kukaa ndani ya Kristo hata kama kuna nini. Maana yule mtu anaweza omba Mungu asikie ni yule aliyejikana nafsi yake na kusema ya kwamba mimi na mambo ya dunia nimekataa na nimesema kweli, nimekubali kuubeba msalaba. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia yule ambaye ameamua kunifuata lazima ajikane nafsi yake mwenyewe na abebe msalaba wake anifuate. Msalaba huu ni wa mtu binafsi, sio bibi, si bwana, si mtoto, ni mtu binafsi, sio jamii, sio urafiki, lakini ni mtu binafsi. Anaweza jikana na mwambie Bwana Yesu, nimechoka na anasa na msio wa Shetani, na nimeamua kukufuata ili nifunguliwe neema na baraka zangu, nione nyota zangu na neema yangu ifunguliwe. Ukatae mambo ya zamani na kumwambia Bwana Yesu, nimeona makosa yangu na dhambi zangu na nimeamua kutubu na kukurudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Isaia akatumwa na Mungu na akaambiwa, wewe nimekuchagua kama Isaia, wewe nimekuteua na nimekutuma. Kuna tofauti ya kuenda peke yako na kutumwa na sauti ya Mungu katika roho. Kwa hivyo neno limesema Isaia akatumwa na akaambiwa, nenda uwaambie wale waliochagua uaminifu, wale waliochagua uokovu, wale waliyeteseka ndani yangu, uwaambie niko na ninakuja kufungua milango, kuondoa mateka, kuondoa vifungo, kuondoa kilio, kuondoa aibu, kuondoa kifo. Bwana asifiwe. Na yule ambaye ameamini, huyo ndio Bwana anatafuta ili abadilishe maisha yake, asirie mwaka unaokuja, asirie mwaka inapoenda kuisha, pale akubali na mwambie Bwana, nimekuja Bwana. Haleluya. Utakapokubali roho yake itasuka. Maana Biblia imesema akawaambia, Bwana amenitia mafuta na amenituma. Isaia hakuenda peke yake. Wale walienda peke yao bila roho hawakufika mwisho wa safari. Lakini Bwana ni mwaminifu kwa wale aliyeita kwa jina lake, kwa wale aliyewatia mafuta, wale aliyewatia roho, na akawaambia nendeni kwa kondoo zangu wanaita jina langu, wale ambao wamekosa wachungaji wa ukweli, wale wanaolia na magonjwa na mateso, na uwape habari njema, uwaambie mimi ni Bwana, niko na nguvu, niko na uwezo wa kuwafanya wawe matajiri, wa kuwafanya mahali walifungwa wafunguliwe, na wale wanaolia uwaambie naleta furaha, wale wako na aibu uwaambie nakuja kuondoa hiyo roho ya aibu na kuwafika roho ya heshima, na watajulikana kwa kisasi hiki. Haleluya! Kwa hivyo yule Mungu aliyetumana kwa Isaia ametumana leo kwamba yule ambaye anayesikia sauti hii na anapenda Bwana Yesu abadilishe maisha yake, amwambie Bwana, mimi nimeamua, naomba unibadilishe. Mimi nimeamua kabla mwaka hujaisha, maana baraka hizi umesema ni za uaminifu, mbona zangu zinakwama? Utubu na umwambie Mungu. Hakuna mtu hata mtoto ambaye amejua kuongea, ambaye amejua kuchelewa, hawezi akajua makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye anaelewa amwambie Mungu ukweli, maana baraka hii inatafuta ni nani aliye mwaminifu, ni nani anayejua kunyenyekea, ili ni muinue asilie tena. Sauti ya Bwana inaitana. Ni nani anayejua kutafuta uso wangu? Ni nani anayejua kwenda katika malangu? Ni nani yule aliyekiri uokovu wa kweli hakukubali Ile roho imufiche, baraka zake pia zikafichwa, maana hakukubali atubu arejee, ili Bwana amrehemu na amuinue. Kwa hivyo Isaya alipopata habari aliwaambia, ona kwanza anasema waliofungwa, walio katika kilio, walio katika mateka, wale ambao njia zao zilifungwa, akawaambia vizuri ya kwamba mtafunguliwa, mlio waaminifu, mliyejikana nafsi zenu. Kwa hivyo hakuna shortcut ndani ya wokovu. Yule aliyekubali na akasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, hiyo jina peke yake, Bwana Yesu, ilimaliza kumuosa dhambi na makosa ya dunia hii na kukubali kwamba Yesu anatosa. Na kama wewe ni mmoja wao uliyekubali, unaelewa tu kabisa kabisa hakuna jambo lolote ambao ni uovu ndani yako, na umwambie Bwana, baraka ambao ulitabiria watu wako, na mimi leo mtumishi wako wanapoomba usinipite, utembee nami, uniondolee kilio, uniondolee vifungo, uniondolee mateso. Nimetembea nikikutafuta mwaka mzima, naelekea kumaliza mwaka sijafanikiwa, lakini naomba Baba, mahali nilikosea, umwambie Mungu mahali ulikosea, mahali ulitembea kwa njia haikumpendeza, umwambie Mungu ukweli, uko tayari kutubu na kumrudia. Umwambie Bwana, nimeona baraka hii natafuta mwaminifu peke yake, imuinue. Wale waliyekubali maisha yalibadilika. Kisoma maandiko vizuri, hata wale Waisraeli walipokubali makosa yao ya kutumika vibaya kule kwa mfalme wa Misri Farao, walinyenyekea, wakalia machozi, wakamwambia Bwana, turehemu. Na walipokubali, Biblia inasema Mungu akaona machozi na kilio chao, akawatumia mtumishi wa Mungu Musa ili wakombolewe. Kama utakubali na unajua ni wapi ambao njia yako si sawa machoni pa Bwana, Mungu yule aliyetuma Musa, Mungu yule aliyetuma Isaia, Mungu yule aliyetuma Yeremia, huyo ndio Mungu amenituma mimi nikuambie kwamba kwake mambo yote yanawezekana. Ile kitu apendezwe nayo ni uovu wa mwanadamu. Mtu akijifisha na awe muovu, Mungu anasonga na muacha ateseke na hangaike katika dunia ya dhambi. Lakini neno la Mungu linasema wale waliyekubali watakula matunda na utajiri wa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo kifungo Mungu ako na uwezo wa kuiondoa. Ile pepo iliyokutesa, ile pepo iliyokufunga, Mungu anataka uamini na umwambie Mungu kwamba nimechoka na maisha haya. Nataka Kristo aingilie sasa, abadilishe maisha yangu na aondoe kila roho isiyotokana nawe, ili nikubalike mbele ya macho yako. Maana siku zinakuja, Biblia inasema Bwana atawatambua walio wake kwa majina. Sijui wewe mpendwa, jina lako litaitwa namna gani na utahesabiwa wapi? Bwana asifiwe. Yeye anasema ni mwepesi wa hasira, aweki hasira kwa yule muovu aliyekubali kubadilika. Atamkaribisha nyumbani na kumwambia karibu mwanangu, maana yeye mwenyewe alikuja kuokoa wale waliopotea. Kuna mateso unaweza pitia leo kwa sababu ya makosa yako mwenyewe. Kuna mambo mengi unaweza teseka leo kwa sababu kuna kitu uliyefanya na umekatalia, hutaki kuachilia. Lakini Bwana anasema kama utakubali, ataiondoa kwako na atabadilisha maisha yako. Na haya mema yametabiriwa leo, hata moja haitapita, utayapata yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia maisha yako ya kale, utaangalia kwamba Mungu alipoitana na akasema, mwanangu, nakuita katika uokovu. Kama ulikuja nusu kwa uokovu, mwambie Bwana, mimi nilikuja nusu, kuna kitu nimebakisa, lakini naomba rehema zako, naomba msamaha, naomba unitakase, ili Bwana anaposuka aone roho yako iko tayari akuokoe. Kwa hivyo ujumbe huu ni ujumbe wa baraka, Ni ujumbe mzito kwa wale wamemwamini Kristo, ili wasifunge mwaka na mateso tena, maana baraka yao iko mlangoni. Maana Bwana anaitana anasema, wako wapi walioita jina langu? Wako wapi waliojitakasa na kusema ni mimi, na wakasema kwamba hakuna Mungu mwingine, ni Mungu mmoja wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Wakamwamini na kumuita, maisha yao lazima yabadilike katika jina la Yesu. Miungu haina uwezo mbele ya Mungu. Uchawi hauna uwezo mbele ya Mungu. Ulevi hauna uwezo mbele ya Mungu. Mtu anapoamini na kuamua kwamba mimi nataka Kristo, nataka Kristo, nataka Kristo. Bwana asifiwe. Wengi ambao walikataa, baraka yao ilikuwa ifunguliwe mapema, lakini imekaa miaka na miaka. Mungu anangoja watatubu lini na waseme leo nimekubali. Bwana asifiwe. Hapo zamani hata mimi nilikuwa mlevi, lakini nikamwambia Bwana, ninaomba rehema zako, kwa sababu neno linasema ulikuja kubadilisha, na mimi ninaomba unibadilishe. Na miaka hiyo ya kale, kwa ujana wangu nilikuwa kanisani vile vile na mlevi tena, lakini nilipopokea Bwana Yesu nikamwambia, mbinguni neno limesema walevi na washerati hawataingia. Mimi nimekubali kosa langu, ninaomba unibadilishe. Kwa hivyo nilipokiri ukweli, Bwana alinibadilisha. Na ndiyo maana nakuambia ushuhuda wa ukweli kwamba Mungu anangoja aone ni kitu gani umebakisha. Umwambie Bwana, badilisha maisha yangu. Ahadi hii ni ahadi ya milele. Baraka hii Biblia imesema ni ya milele. Mungu anataka ujulikane, lakini kuna kitu imekufunga na unajua. Bwana asifiwe. Na yeye anataka aondoe hiyo kifungo, na ndio maana alikuleta katika nabii. Unaniona? Anangoja wewe uamue na umwambie Bwana, mimi sitaki kutembea maisha ya kale nikiwa ndani yako. Mwambie Bwana, yametosa sasa. Hata kama uliambiwa ni nani, mwambie Mungu ukweli kwamba njia yako imenyoka, na mimi nataka uniongoze kwa utatu wa Roho, na mimi naomba unibadilishe, ili wengine wanapobarikiwa na mimi nibarikiwe, nione baraka zako, nione neema yako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo litamshinda unapoamini. Ataondoa yote. Taondoa mateso, taondoa mapepo, taondoa magonjwa, taondoa laana. Anangoja ukiri na umwambie Bwana, kunaye kizuizi kimoja, lakini sasa kwa neno hili kupitia kwa mtumishi wako habari nimepata, na ninaomba Bwana pia mimi usinipite na unibadilishe. Siku zinasonga. Ona sasa mwaka ulianza hivi juzi, ndio hii inaisha. Lakini unapotazama nyuma utaona kwamba maisha yale ambayo umepitia magumu, kuna kitu inafanya ung'ang'ane, kuna kitu inafanya uteseke. Ni roho gani iliyokuzuia? Mwambie Bwana, ni roho gani? Umwambie ukweli, ni roho gani? Umwambie ukweli, hii roho mimi sitaki. Mimi nitaomba hapa, mambo yatabadilika. Niko na Mungu aliyeniita akanipa uwezo na mamlaka. Ili nikuombee wewe uliyeamini. Kila pepo ambayo imekuzuia itii sauti ya Yesu na iende, ikuachilie ukombolewe kama utaamini. Baba Mungu wa Israeli, wewe ndiye Mungu umejaa rehema, umejaa huruma Baba. Wewe unabadilisha maisha ya wana Baba. Biblia imesema Baba, ahadi hii Ni ya wale wameamini. Isaia Baba ukamtuma ukamtia mafuta na Roho wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bala tarabora bai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Simba wa Yuda, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, wewe ndio uliye na nguvu za kuokoa. Wewe ndio uliye na nguvu ya kubadilisha maisha ya watu wako. Wewe ndio uliye na mamlaka ya Roho Mtakatifu Baba. Wewe ndiye mwenye rehema. Wewe ndiye mwenye mamlaka. Wewe ndiye mwenye nguvu. Umejaa neema na rehema Baba. Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu Baba. Oh, ribagantarabosigaraaya. Naomba uonekane katika hekalu hili Baba, naomba uonekane Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye nguvu Baba, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, Mungu usiyeshindwa Baba, mwenye rehema na neema, Mungu mwenye nguvu. Neno lako ni kweli Baba, neno lako ni ndio na amina. Oh, ribagantarabosigaraaya. Naomba utamalaki mahali hapa na uonekane. Neema yako inatosha Baba. Oh, ribagantarabosigaraaya. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, umejaa rehema na neema Baba. Wewe ni Mungu unabadilisha maisha ya watu wako. Wengine wanapitia mateso ya baba yao, mateso ya mama yao, mateso ya marafiki zao na roho mbaya za maadui Baba. Oh, ribagantarabosigarabai. Utawale kwa sababu wewe ni Mungu. Uondoe mateso, uondoe kilio Baba. Oh, ribagantarabosigarabai. Uondoe vifungo kwa sababu unaweza. Wewe ni mwenye nguvu. Wewe ni mwenye rehema Baba. Wewe ni mwenye mamlaka Baba. Neema yako inatosha. Oh, ribagantarabosigarabai. Ulipoitwa na Waisraeli, uliitika Baba. Uliondoa mateso. Uliondoa mateso Baba. Uliondoa mateso Baba. Kuna wengine wagonjwa leo kwa makosa yao Baba. Uwasamehe Baba. Uwasamehe Baba. Uwasamehe Mungu wa Yakobo. Uwasamehe Baba. Uwasamehe Mungu wa rehema. Oh, ribai. Uondoe Baba hiyo vifungo kwao katika jina la Yesu. Roho wako atawale. Roho wako awatawale. Roho wako awafungue katika jina la Yesu. Hiyo roho ya mateso, roho ya ulevi, roho ya usherati, roho ya uovu, roho ya uchawi, madhabahu yote isiyotokana na wewe, uondoe Baba. Uondoe Baba. Uondoe Baba. Uondoe Baba. Uondoe Mungu. Uondoe Baba. Uondoe Kristo katika jina la Yesu. Neno lako ni kweli. Neno lako ni kweli Baba. Neno lako ni kweli. Neno lako ni kweli. Oh, haleluya. Mungu wa Israeli mwenye neema, ni wewe Mungu. Ni wewe unabadilisha. Ni wewe unainua Baba. Ni wewe unabariki Baba. Ni wewe unabadilisha Baba. Neno lako limesema Baba, tutajulikana Baba. Ori, ori ribai, ori retin. Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye nguvu. Ori tarabosaya, Roho akamesuka, Roho akamesuka, Roho akamesuka Baba yangu. Haleluya Baba. Haleluya Rabi. Roho akamesuka Baba kwa ishara Baba kwamba uko pamoja nami. Haleluya Baba. Mungu wa Yakobo, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu unayeinua, Mungu unayetakasa, Mungu unayefungua milango. Roho akamesuka Baba, kuthibitisha Baba kuwa na ishara kwamba Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, uko pamoja nami, uko pamoja nami. Haleluya. Paragaitarabosaya. Mungu wa Yakobo, yule ameasi mbele zako Baba, umusamehe Baba, umusamehe Baba, umusamehe Mungu, umusamehe Mungu, umusamehe Kristo, umusamehe Baba, umusamehe Kristo. Na mahali amefungwa ili ateseke akiwa ndani yako, akiwa kwa nyumba yako. Usikubali ateseke akiwa ndani ya nyumba yako, akiwa hapa katika nabii. Usikubali Baba, Usikubali ateseke Baba. Hiyo kifungo iliyomfunga lazima iondoke kwake katika jina la Yesu. Hiyo mateso Baba, hiyo kifungo Baba, hiyo mateka Baba, umesema utaondoa, umesema utaondoa, umesema utaondoa yoyote ambayo amefungwa Baba. Naomba sasa, naomba sasa, naomba sasa, naomba sasa, kupitia kwa Roho, kupitia kwa Roho, kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa Roho Mtakatifu, kupitia kwa nguvu ya maombi, kupitia kwa nguvu ya maombi, aliyefungwa na roho ya ulevi, na roho ya uchawi, na roho ya uganga, na roho ya maadui, na roho ya mateso, na roho ya mateso Baba, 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 usuke na kuondoa, usuke na kuondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Wale wote wameamini, maana ahadi ni ya wanyenyekevu na wenye imani, ili kwamba Baba uondoe mateso kwao, uondoe magonjwa kwao, uondoe aibu, uondoe aibu Baba. Tumekataa hiyo aibu, uondoe aibu Baba, uondoe aibu Baba mbele yao Mungu wa Yakobo, uondoe aibu Baba, uondoe aibu, uondoe aibu, uondoe aibu Baba, uondoe aibu Baba, uondoe aibu, uondoe aibu, uondoe aibu, uondoe aibu Baba. Hiyo roho ya aibu, hiyo roho ya aibu Baba, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, hiyo roho ya aibu tumekataa, tumekataa roho ya aibu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa hiyo roho ya aibu, tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu, tumekataa, tumekataa Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kataa aibu ya shetani, kataa aibu ya shetani, kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu, kataa katika jina la Yesu. Kila roho iliyozuia ili usijulikane kwenu na kwa mataifa, katika jina la Yesu, hiyo roho tumekataa. Roho ya kuzuia neema na baraka, roho ya kuzuia kujulikana, hiyo roho Baba, katika jina la Yesu naamuru sasa, naamuru sasa katika jina la Yesu, naamuru roho ya mateso, hiyo roho lazima iondoke, iachilie watu wa Mungu wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru, wawe huru katika jina la Yesu. Hiyo roho tumekataa, roho ya madeni, roho ya ukosefu, roho ya mateso, kataa kwa nguvu, kataa kwa nguvu, kataa. Sema umekataa, kataa katika jina la Yesu, kataa kabisa. Mahali popote ulifungwa na wachawi na waganga, moto umesuka sasa, kila kona sasa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo moto wa Bwana, ndio hiyo, ndio hiyo moto wa Yesu, moto wa Yesu unateketeza sasa mapepo, ndoto mbaya, magonjwa zinaondolewa zote, zinaondolewa zote, mateso ndio hiyo sasa, mateso yote inaondolewa, majini yote inaondolewa, majini yote inaondolewa, majini yote inaondolewa, umasikini wote inaondolewa. Ndio hiyo roho ya kuzuia baraka zote zinaondolewa. Oliribai katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribai, ribai, tawala Baba waliofungwa kwa ajili ya kazi yako, kila roho chafu iliyozuia neema ya Roho Mtakatifu katika nabii, tumekataa hiyo roho, tumekataa, tumekataa sasa kwa nguvu. Ndio, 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 roho ya kuzuia vipawa tumekataa, ndio hiyo tumekataa, hiyo tumekataa mpaka mara saba. Hiyo roho ya kuzuia vipawa, hiyo roho ya kuzuia neema ya Roho, tumekataa hiyo roho. Ndio, kataa kwa nguvu hiyo kifungo. Mungu anaiondoa leo. Ndio hiyo, Mungu anaiondoa, Mungu anaiondoa, Mungu anaiondoa hiyo kisindo, hiyo kizuizi, hiyo kizuizi, hiyo kataa kwa nguvu. Ribai, ribai ratin, ribai ratin, rabai. Hiyo roho ya bahari, hiyo roho ya bahari, hiyo roho ya bahari tumekataa, tuikatae kwa nguvu, kwa nguvu. Roho ya bahari, roho ya bahari, roho ya bahari, tumekataa roho ya bahari katika jina la Yesu. Itoke kati yetu, Roho ya bahari tumekataa kwa nguvu, tumekataa roho ya baharini. Katika jina la Yesu tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu. Roho ya baharini, roho ya baharini, roho ya nyoka, roho ya majini, roho ya majini, roho ya baharini, roho ya nyoka, tumekataa roho ya baharini. Ndio hiyo, tumekataa, tumekataa. Inazuia baraka, inazuia baraka. Ikatae kwa nguvu, ikatae kwa nguvu, ikatae kwa nguvu, ikatae kwa nguvu. Imegeuka, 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 ndio hiyo. Imekubali kwenda, ndio hiyo roho ya bahari inaenda, imegeuka kurudi kuzimu, ndio hiyo imegeuka, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaenda, ndio hiyo sasa inaenda, inaacha watu huru, ndio hiyo. Ribai, ribai, tukatae roho ya baharini katika jina la Yesu. Haina mamlaka hapa roho ya baharini. Ribai, tii sauti, tii sauti, tii sauti, ribai, tii sauti, tii sauti. Parago torobosika Yesu ribai. Baragai tarabosika Yesu radinigi. Hiyo roho ya majini tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu, kataa, kataa, kataa hiyo roho inakuzuia. Hiyo roho ya majini kataa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo majini Baba ondoa, tumekataa. Rudi kuzimu, rudi kuzimu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribabagantarabosika rabai. Ritarabosika Yesu ribagantarabosaya. Baragotorobosika rabai. Kuna pepo aina ya jini. Ritarabo rabai. Natembea kwa miguu, natembea kwa tumbo, ribai ganta saidarikai, natembea kwa mgongo. Tumekataa kwa nguvu. Lazima itii. Hiyo sio magonjwa, hiyo sio magonjwa. Kama uko na hiyo magonjwa ya tumbo, mgongo, miguu, ndio hiyo inaenda kuzimu sasa, ndio hiyo hiyo pepo, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, ndio hiyo inaenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Yesu kwa hiyo roho, moto ndio hiyo, moto wa Yesu Kristo, moto ndio hiyo, katika jina la Yesu. Ribabagantarabosika Yesu ribagantarabosara rabaganta bosika Yesu ribagantarabosaya ratini ragaitarabosika Yesu rebai hori ratini control checking Jerusalem barago torobosika Yesu rebai bara satarabo rabai tawara Roho Mtakatifu rebai control namba ya roho ratini clear right control, clear right control, clear right control, clear right control rebai ratini clear right control. Roho iliyo kinyume tumekataa. Kila roho iliyo kinyume kupinga maombi Baba, kupinga maombi ya shukrani na kupinga maombi yasifike kwako, tumekanyaga hiyo roho katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Na hiyo roho ya kuzuia baraka ya watu kwenda ng'ambo, tumekanyaga sasa, tumekanyaga hiyo roho, tumekanyaga hiyo roho katika jina la Yesu, tumekanyaga, tukanyage, tukanyage kwa nguvu, ndio tukanyage hiyo roho kwa nguvu. Ribagantarabosika rabai rotorobosika Yesu rebai ribagantarabosika Yesu rebai ritarabosika Yesu rebai ratini jeking Jerusalem tawara, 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 tawara checking radini tawara kila kona tawara Baba, kila kona tawara kina ribai ribai ratini. Hiyo vitora ambayo imefungwa naomba ifunguliwe. Naagiza moto wa Roho, naagiza moto wa Roho. Ribagantara bosika rabai ritara bosika radinigi ribai ganta saitara kai radin barago torobosika Yesu ribai tawara kila kona, achilia neema, achilia neema, achilia neema rabai ratini control, ratini control. Na hiyo roho inapigana na Mama Grace, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kanyaga hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa, tumekataa kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu.
Kwa nguvu, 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 shindo katika jina la Yesu. Rabaganta bosika Yesu ribaganta rabosaya. Ratini geta gaira gotoro bosika radaya. Mungu Baba wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu unayewakumbuka yatima, wajane na maskini. Naomba utakase Nyakundi katika jina la Yesu. Utakase boma yao. Kila roho inainukia boma yao tumeilani kutoka hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumelaani hiyo roho, tumelaani hiyo roho, roho ya kuinukia ile boma, roho ya kuinukia ile shamba, roho ya kuinukia yatima, roho ya kuinukia yatima, roho ya kuinukia yatima, shindo katika jina la Yesu. Kila ajali imepangwa na shetani kufanyika Disemba hii, tumekanyaga hiyo roho ya ajali, roho ya mauti, tumekataa hiyo roho ya ajali, tumekataa mipango ya shetani Disemba hii, tumekataa, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa katika jina la Yesu, tumekataa, shindo katika jina la Yesu. Mungu wa Israeli, mwenye rehema na mwenye huruma, umetuhurumia, tunasema ni asante. Umetuinua, umeondoa kilio, umeondoa vifungo, umeondoa mateka, umeleta uhuru, uhuru wa kila mmoja, uhuru kwa ndoa, uhuru kwa kazi ya mikono, uhuru kwa biashara, uhuru kwa kazi yako. Umetenda makubwa. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Wabariki wote, walinde wote, wainue wote, funika kila mmoja na damu ya Yesu. Na wale shetani alisema hawatamaliza mwaka huu, hiyo roho imeshindwa, na Mungu umetawala, na Mungu umetawala, Mungu umetawala, Mungu umetawala. Uinuliwe milele na milele. Santa rabosika Yesu ribaganta rabosaya. Sante Baba, umetuhurumia, umeturehemu, umetubariki, umetuinua, na zaidi ya yote umekumbuka watu wako. Pokea sifa na utukufu. Baraka hizi zote ni za waaminifu na walionyenyekea mbele zako. Naomba kuanzia leo wajulikane, wabarikiwe, wajulikane kwa vizazi vingi na wapate utajiri hata kwa mataifa mengine. Asante Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mungu awabariki.
Ewe Bwana wangu,
Njoo, rudi, rudi, rudi.
Ewe Bwana wangu, njoo, rudi, rudi, rudi. Kule nyumbani Baba nakungoja. Bwana Yesu alisema,
nimeshinda mauti,
nanyi mshinde pia
kwa damu yangu.
Bwana Yesu alisema,
nimeshinda mauti,
nanyi mshinde pia
kwa damu yangu.
Yuaja tena,
tena mawinguni,
tutamwona Mwokozi yuaja tena. Yuaja tena,
tena mawinguni,
tutamwona Mwokozi yuaja tena. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Fungua moyo wako,
usifanye mgumu.
Yesu anaubisha,
yuko mlangoni.
Yuaja tena,
tena mawinguni,
tutamwona Mwokozi
yuaja tena.
Yuaja tena,
tena mawinguni,
tutamwona Mwokozi yuaja tena. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Fungua moyo wako,
usifanye mgumu.
Yesu anaubisha,
yuko mlangoni.
Yuaja tena,
tena mawinguni,
tutamwona Mwokozi
yuaja tena.
Yuaja tena,
tena Tamu za